Ikiwa ni siku zaidi ya 7 zimepita toka maandamano yaanze huko nchini Kenya, maandamano hayo yameendelea katika miji mbalimbali nchini Kenya licha ya rais wa nchi hiyo William Ruto kukataa kusaini mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliopitishwa na bunge uliolalamikiwa na wananchi na hivyo kuondolewa. Wakati jeshi la nchi ya Kenya likiimarisha ulinzi katika maeneo muhimu hususan katika barabara zinazoelekea ikulu ya nchi hiyo na bunge, idadi ndogo ya waandamanaji wamejitokeza na kumtaka Rais Ruto ajiuzuru. Aidha, mamia ya Wakenya wamekusanyika katika mji mkuu wa Kenya Nairobi, huku polisi wakifyatua risasi na mabomu ya machozi ili kuwasambaratisha waandamanaji hao ambao wamenuia kufika mpaka ikulu ya nchi hiyo. Baadhi ya vijana walioanzisha vuguvugu hilo maarufu Gen Z, yaani vijana waliozaliwa kuanzia mwaka 2000, wakisema sababu za wao kuendelea na maandamano hayo ni kuwa uamuzi wa Ruto wa kufuta mswada huo umechelewa, hivyo wanamtaka aondoke madarakani kwa kutowajali. Hii ni update nyingine kutoka hapa Ambwene Online TV na mimi ni Esla Mwanga.